Sasa wewe unatokaje bila hata kunitaarifu? Ujue mimi ndo naamka nakuta message yako nikabidi nikupigie. Nimetoka kuchukua vocha. Ah, sawa. Wewe ukishafika Banana, chukua bodaboda waambie wakulete lelini kwa J Smart. Ipo. Nanga. Nanga. Akwaje brother?
Kama kawa.
Samani mara moja. Banana bodaboda mpaka lelini. Lelini pale ndo utamuelekeza mtu yoyote ni kwa J Smart au kwa Wakusmata anakuleta mpaka pale. Hapo. Mimi sizimi simu. Ah, vipi kaka?
Kama kawa.
Naona kwema.
Eh.
Ah, weekend wapi?
Hapa ndo nataka niingie juu hapa niangalie mfumo kama umekaa kimbalimbali au atachakaa.
Watachakaa. Uko juu?
Ona
Wanachakaa kweli kweli.
nataka niangalie hapa.
Sasa blaza,
Mm.
mimi nimeamka hapa na nimekuta meseji nini? So unajua meseji yenyewe nilivyoiangalia naona kabisa changamoto.
Mm.
Naona changamoto. Wewe nilikuwa naongea hapo ulikuwa unasikia?
Mm. Nisikia mambo banana sijui kwa kusmata basi.
Ah.
Eh.
Basi bwana. Haya mambo ya kiume unajua blaza, eh?
Mm.
Mambo ya kiume, na kama mwanaume kuna vitu waga vinakujaga kwa dharura.
Mm.
Especially kwa sisi na jinsia yenzetu ile.
Ndio.
Ehe. Wengine wanakuaga watu wa kusurprise sana.
Mm.
Kuna binti anakuja, ni crush wangu.
Mm.
Yaani namkubaligi vibaya mno, waga tuna chat chat sana DM na nini na nini na nini. Sasa eti ghafla tu nimeamka mtu anasema niko njiani. Wewe uliniambia unakaa Kitunda, bwana unajua zi. Sasa mimi nashangaa wewe upo njiani vipi? Mbona meseji upo njiani vipi? Wakati jana tu usiku tumeagana vizuri, usiku mwema, usiku mwema. Umeona?
Mm.
Eti asubuhi mtu anakwambia niko njiani. Umeona? Yaani bila hata appointment yoyote. Sasa nikaa nasemaje mimi hapo unavyoniona, unaona?
Mm.
Umeona mfuko huu?
Mm.
Umeona jinsi ulivyo?
Mm.
Angalia na mfuko huu.
Mm.
Umeona jinsi ulivyo? Yaani kama empty. Umeona? Na mazingira yangu pale nyumbani ushubwada. Pale kaja Kevo mwanangu. Yule hata situation iweje hawezi kutoka. Ndio kwanza sasa hivi analeta uni wake.
Kwani pale kwako kwa Kevo?
Pale kwangu.
Kwako.
Pale kwangu. Sema Kevo alivyokuja sasa hivi imekuwa kama tunachanga kodi. Huo ni kwetu, ila sana sana sikanikuta pale kwangu.
Ah, kwa Kevo naye pale analipia kodi.
Mara moja moja, sio sana. Sasa umeona?
Mm.
Wewe hapo umeshaelewa.
Sijaelewa, labda unielekeze.
Uje.
Sijaelewa kitu chochote.
Ah, nanga hujaelewa bado?
Unanilazimisha kuelewa?
Hamna. Yaani hamna.
Unanilazimisha kuelewa? Sijaelewa, nielekeze unachotaka.
Yaani umesikia brother?
Eh.
Kuna binti crush wangu mimi.
Eh. Huko kote nimeelewa.
Ghafla tu hivi. Huko umeelewa?
Eh.
Anakuja.
Sawa. Aje. Au?
Basi ndo kama nilivyokuona huu mfuko upo empty.
Eh. Na wewe umenionyesha uko empty.
Na umeona hata uwenyewe umeona?
Eh.
Hamna?
Hamna kitu.
Hamna kitu.
Eh.
Umenielewa?
Hapo nimekuelewa.
Wewe si mtu mzima blaza.
Eh, kwa hiyo ndio. Eh, kwa hiyo
Sasa mimi hapa ujue nishamuelekeza kwamba akishafika nini mpaka atakapokuja.
nikupe skoti. Nikusindikize.
Hamna, so hivyo bwana.
Eh. Kumbe
Yaani unipige tafu fulani hivi nipate hata
twenzetu mimi sinanyosha hivi twenzetu.
so hiyo bwana blaza nielewe.
Mm.
11. 11. Ambao mimi najua naweza nikampeleka pale kwa nanili kwa
10,000. Buku buku 10.
Misaba mimi sinaenda kuzuia pale, tunapumzika kidogo hata
10,000. Nikupe 10,000 ufanye nini?
Ninje.
Zinaa. Eh.
Yaani hasa si ule ni mgeni wangu mimi.
Eh.
Hawezi kukaa pale.
Kwa hiyo huyo mgeni wako moja kwa moja akakwambia nataka ende guest.
Sasa anakujaje uje ni crush wangu, yani watu fulani kama tuna mapenzi.
Eh. Eh. Eh.
Unaelewa?
Eh.
Hawezi kuja akakaa pale na wana.
Kwa hiyo akakwambia moja kwa moja ataka kafikie guest.
Ah.
Eh.
Sasa mtu anasema
Ye maongezi yake akakwambiaje?
nakuja niko.
Kwako. Guest sio kwako, acha mambo ya kishenzi.
Sasa kwangu anakuja.
Anakuja kwako, wewe una kwako, unachanga kodi na Kevo, mpelekee geto lenu lile, geto la mbu, mpeleke pale pale.
Pale jawafu.
Mpeleke geto la mbu, pale ndo kwako je hii, sawa? Usikatae maisha yako, onyesha maisha yako yalivyo. Pale ndo kwako, wageni wako wafikie pale. Nenda Eka juu, eka juu.
Godoro chini.
Eka juu ya dari.
Nielewe basi.
Ah, eka juu ya dari. Wewe unataka likae wapi sasa godoro? Godoro unataka likae wapi?
Yaani umeona kama kwako wewe kulivyo.
Ehe.
Eh?
We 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 we.
Kuna wallpaper yani yaani si.
Mshenzi wewe. Sio dangulo lile. Sema unakuja tu mtu unatoka kulikotoka na vitu yako ya ajabu unaenda ukaeka janaba ndani kwangu. Mshenzi, ushaona mimi nakaa na wauni mimi?
Nanga, ujue yule pale Slay Queen. Alafu mimi mtandaoni mnyamwezi ujue.
Mpeleke ehe, sasa hapo ndo onyesha unyamwezi wako sasa.
Yaani na bling bling fulani. Sasa ghetto baya lile mimi ninachotaka.
Onyesha ndo pa kupanga geto zuri. Yaani kama unapenda maisha mazuri, panga sehemu nzuri, tafuta hela. Yaani hapo msingi ni hela. Fanya kazi, onyesha juhudi kwenye kazi, tafuta hela, upange sehemu nzuri ili watu wako wazuri wafike sehemu nzuri. Unataka 11, wewe bukubuku 10 nikupe saizi. Weekend hii saizi.
Basi sawa. Sawa blaza yangu. Hii weekend alafu mimi najua wewe mchakalikaji.
Wewe mzubaaji.
Mitano. Mimi si nipo tu.
Kwa sasa mimi siwezi kumpa hela mtu yupo yupo. Lini mimi nitapata hela yako?
Mimi kazi zangu si za
Ah, nielekeze. Mimi lini napata hela yako?
Mimi kazi zangu za online. Yaani hapa kama mabosi wakijaa, wewe si unaona ma followers yashaanza kuongezeka.
Chezesha sasa. Chezesha hapo pate hela. Chezesha sasa hapo pate hela online.
Basi poa blaza, mitano.
Mitano nini?
Mitano mimi najua naishi naye vipi kweli tena mitano.
5,000. Kwa hiyo umemuita mtu amekwambia mtu, wewe ulishindwa kumwambia usije siko vizuri.
5,000. Ah, mimi namwambiaje kama hivyo wewe mwenyewe?
Mwanaume amepewa kaba. Mwanaume ana sifa moja ya kufanya maamuzi. Mwanaume hapendi fedhea.
Ndiyo ndo maana
Kama hapendi fedhea lazima aonyeshe kweli hapendi. Ina maana wewe hapo utakiwa upigane uipate hiyo hela unaitaka.
kama hivi sasa nime.
Mimi hapa hujapigana, hapa hujapigana, hapa umeleta utelezi. Yaani umetafuta mteremko, hujapigana. Tafsiri ya kupigana, pambana upate hiyo hela.
Sasa nipambane vipi blaza wewe upo si blaza yangu mwana?
Mimi nipo lakini sio kukupa hela kinyonge namna hiyo. Mimi siwezi kukupa hela wewe ende guest kweli kabisa. Hiyo hela ya kukupa hela kwenda guest sina.
Basi poa, si unatoka hivi blaza.
Nikuachie funguo. Lile sio geto la wauni. Sio pango la wanyang'anyi lile. Yaani kwamba mimi sikutupi ila wewe unajitupa.
Nanga hivi wewe mbona unanitupa mdogo wangu?
Na sio unajitupa, wewe unajiangusha. Sio unanielewa? Na wewe sio unajiangusha, wewe unajirusha. Hiyo ndo changamoto yako. Yaani kuna vitu vya ovyo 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 unafanya. Binadamu wa kawaida anayefikiria common sense zake zinafanya kazi vizuri, uwezi ukafanya vitu vya kipumbavu kama hivyo. Uwezi ukachati na mtu online eti anakwambia anakuja, kitu ambacho hujajipanga, hata kula yako ya mchana hujui, kula yako asubuhi haieleweki, huyo mtu akitaka kuondoka anaondoka vipi? Si unaenda kujitia fedhea huko. Sifa ya mwanaume unaivunja. Mwanaume hapendi kufedheheka. Nakupa 10,000 unaenda kulipia guest 7,000, inabakia 3,000, mnakula nini?
Ta. Si ndo hapo bukujelo chipsi umeona bana?
Ehe. Ehe.
Ile inaobaki vimajimaji kuhusu yeye kurudi mwanangu bodaboda nitamkopa tu, kwani kudaiwa kitu gani?
Ehe. Ah, sasa maisha ya kudaiwa kumbe wewe unayaweza. Sasa kakope 20,000 hapo. Ili unalipia guest, unalipia chakula, unalipia vimajimaji na soda na nauli ya bodaboda. Kope 20,000.
Yaani wakunipa 20,000 hivi ghafla inakuwa ngumu.
Wewe upo kwenye chama cha kusaidiana?
Chama.
Sasa ungeingia kwenye chama cha kusaidiana saizi ungesema nina shida 50,000, watu wanakukopesha. Sawa sawa eh? Sasa unatakiwa uingie kwenye chama cha kusaidiana. Chama cha kusaidiana unakuwa unatoa 10,000 tu kwa wiki. Ndani ya mwezi mmoja unatoa 40,000. Ukiwa na changamoto yoyote watu wanakusaidia. Kwa hiyo changamoto yako hiyo watu wangekusaidia. Sasa je, mimi siwezi kukupa hela wewe uende guest.
Sawa. Shikamoo.
Sawa? Siwezi kukupa wewe hela ukaenda guest. Na wala siwezi kukupa funguo yangu uende ghetto. Sawa sawa? Wewe chati naye angalia jinsi ya kufanya, otherwise mtweke vo. Uende mwenyewe, sawa?
Kuona anga unanitupa?
Wewe jiangushe.
Ah we, na mblock. Na mblock.